Naam, na tukielekea mkoani Iringa ni kwamba baadhi ya wakazi wa mkoa huo wamepongeza makadirio ya bajeti ya mwaka wa fedha 2016 2017 iliyowasilishwa bungeni leo kwa kugusa maeneo mengi ya watu wa kipato cha chini, lakini wakaitaka serikali kusimamia kwa dhati utekelezaji wake.
Wakizungumza katika mahojiano na TBC mjini Iringa, wamesema bajeti iliyosomwa na waziri wa fedha inatia matumaini, lakini changamoto kubwa ni jinsi gani itatekelezwa na kuwafikia walengwa wa kipato cha chini. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Husika ili kuondoa matumizi mabaya ya misamaha ya kodi.
Uelewa wa wananchi kuhusu umuhimu wa bajeti kuu ya serikali umeongezeka, huku wananchi hao wakionekana kufuatilia kwa kina bajeti hiyo kupitia televisheni na redio. Hata hivyo, baada ya kufuatilia, kila mmoja na mtazamo wake kuhusu bajeti ya mwaka huu wa fedha.
Inanipa imani inaweza ikakidhi. Ukiangalia jinsi ambavyo wamebana matumizi na jinsi ambavyo wamekusanya kodi kwa bidii, nadhani inaweza ikakidhi. Amepunguza matumizi yasiyo ya lazima na kuyapeleka kule ambako yanatakiwa. Kwa hilo tu linanipa imani sana kwa ingawa sasa hivi hali ngumu, lakini najua baada ya hapo mambo yatakuwa mazuri.
Waajiriwe wafanisi wazuri, yani wale wenye uwezo wa kutenda katika mahakama ili kuendesha kesi, ili kuondoa mlundikano wa kesi nyingi pale mahakamani.
Kuna vifaa kama vya ujenzi, tunatakiwa kila mtu awe na nyumba zaidi ya tatu, ndio uchumi unakuwa. Uchumi gani unakuwa wakati kila mtu amepanga nyumba? No. Kwa hiyo naomba tuangalie sisi watu hali ya chini. Kama hivi unavyoona sisi ni wamachinga hapa, tunafukuzwa mara huku mara huku.
Wakati wajasiriamali wakilia na mikopo, wakulima wanataka uhakika wa upatikanaji wa pembejeo za kilimo kwa wakati.
Ituguse sisi wa hali ya chini, na hasa hasa wakulima na wafanyabiashara wadogo wadogo, na hiyo budget tena ituwezeshe kupata mikopo midogo midogo ya riba nafuu.
Basi hata kama ni ruzuku zipewe kwa wakati, hasa kama mwaka huu wengi wamelalamika kwamba kupata kwa wakati, hata ukiangalia mavuno inawezekana kaya yako chini sana, ukiacha na tabia ya nchi. Lakini swala la ruzuku pia, swala la kilimo lipewe kipaumbele, watu wapewe elimu, swala la ufugaji.
Pamoja na kupongeza bajeti hiyo, wana Iringa wameishauri serikali kubuni vyanzo vipya vya mapato ikiwemo kodi za majengo ili kupunguza utegemezi wa wahisani.
Inatakiwa serikali kabisa na wataalamu wake, rais wa nchi pamoja na wataalamu wake ajitahidi kubuni vyanzo vingine ili sana sana kujitegemea ili uchumi wa nchi uweze kuwa imara zaidi.
Wajaribu kutengeneza muundo, wawatumie maafisa mtendaji, watengeneze mfumo huu wanaotumia kwenye kodi za majengo utumike kwenye kodi za nini za ardhi. Zimelala hela nyingi sana kwenye majengo haya tunayoishi.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.